Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Oye! Mapinduzi. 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 Najua wengine wamenitizama usoni, lakini kwa sababu hii Chama cha Mapinduzi, na mimi ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo hili la Bububu. Kwanza niseme wananchi na kushukuru kwa kazi zetu za riziki, lakini kina hapa na kunisikiliza sisi kwambieni mtaniona na baada ya muda nitashuka. Nadhani wengine mshaanza kunichoka au mmenichoka bado, eh? Kwa sababu nashukuru mmenipa ridhaa kwa Chama cha Mapinduzi, mimi mwakilishi na madiwani mmekichagua Chama cha Mapinduzi, lakini isiwe tena mgema akisifiwa mkichague tena Chama cha Mapinduzi. Tukijaliwa 25 wanajaliwa aliokuwa hai, basi naomba mkichague Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hii ni awamu ya 8 na awamu ya 6 inafanya mambo mazuri sana. Awamu ya 8 tunamwona Dr. Hussein Mwinyi anavyofanya mambo mazuri. Sasa hivi mpaka tunaulizwa sisi wabunge, nikakujengea gorofa wapi? Ukiwauliza wananchi wanakuambia hatuna eneo. Utalipata wapi? Mheshimiwa Sheha huyu hapa shahidi. Mimi jana nilikuwa Chemchemu. Chemchemu pale mimi pia niliulizwa, mheshimiwa, tunataka tujenge gorofa Chemchemu. Hakuna eneo. Kwa sababu maeneo yote tumekisha la uwanja. Maana ningekuwepo eneo lile sijui, sisemi. Maana tunataka skuli watoto wasome, na wao tunahitaji viongozi wa kesho. Tunahitaji madaktari. Mamangu kasema nesi pale. Sasa kama hawakusoma watapata wapi? Mimi sijui. Sasa hivi kuchoma shindano sijui, utanipeleka nikamchome mtoto wa mtu shindano? Wanatakiwa wasome ili wapate maendeleo na wao kutusaidia nchi yetu. Lakini niseme hili swala la skuli nadhani Mheshimiwa Sheha mimi namwachia yeye mwenyewe, kwa sababu hii ni mara ya pili. Nimesema kuna fedha za mfuko wa maendeleo ya jimbo zipo kila mwaka zinaingia, sio kila mwezi, maana wengine wanajua kila mwezi, kila mwaka zinaingia. Sasa zile fedha ni zenu nyinyi. Nyinyi sasa mtaamua, kwa sababu huko nyuma nilisema mimi, jamani, mimi mara hii mkinipa ridhaa, pesa zile sitotumia mimi, kwa sababu naweza nikasema mimi napenda muhogo, lakini wengine wanapenda pilau. Je, tutaendana? Nikaona hapa kumbuka nafanya miradi huko nyuma, lakini nilikuwa naambiwa yote kwa sababu hawakijui, hawakuridhia eti. Sasa mara hii nimesema mridhie wenyewe na sehemu yenu imo mara hii Bububu. Mchague eneo, tunaweza tukajenga banda moja kwanza watu wakaanzia, lakini wapi mtakana Mheshimiwa Sheha. Mmenielewa eh? Halafu mtakuja kunieleza, kwa sababu fedha hizi zinaingia kila mwaka, na mwezi wa 10 zinaingia tena, na mwakani mwezi wa 10 zinaingia tena. Sasa tuzifanyeje? Au apate wenzenu tu, nyinyi hamzitaki? Sasa basi kaeni. Hata mtu akisema mimi nyumba yangu hii hapa navunja nijenge skuli, basi itakuwa pia katoa sadaka tuja. Maana mamangu ndio. Si utasema nishatoa sadaka tujare, pengine una maeneo mawili matatu. Hii nikitoa, haya mheshimiwa njoo boreshe tupate watoto wetu wasome. Watoto mdogo kweli kwenda Bububu ni mbali. Lakini mtoto mdogo ina maana umpeleke na kumrejesha, kwa sababu nitasema sio dunia nini kama dunia imeharibika, sisi binadamu tumeharibika. Mtoto katoka hapa kenda njoo wewe njoo, mtoto anafuata kwa sababu hajui. Tuelimishe baadaye watoto wetu wajue akiitwa na mtu asiende, mumpeleke kwa mtoto mdogo halafu uende ukamchukua. Lakini ikiwa karibu inakuwa kidogo afadhali, anaweza akafuatana na mtu na akafika salama. Sasa hilo la skuli nadhani jibu mshalipata, lakini sasa tujitahidini tunapojenga basi, Mheshimiwa Sheha na Mheshimiwa madiwani, tunapojenga basi tuhakikishe tunatafuta maeneo ya kuweka uwazi, kwa sababu hili ndiyo pengine baadaye mtataka kituo cha afya, pengine mtasema kiko mbali hapo, maana sasa hivi kiko Mbuzini, lakini kuna ya sasa na ya baadaye. Limetokea hafla wahi, lakini la baadaye ina maana unafika kule mtihani. Sasa na hayo lazima tuweke maeneo ya uwazi. Sasa mimi niseme nadhani swala la maji hili la Zawa, Mimi nitasema naishukuru serikali yangu sana sana ya Chama cha Mapinduzi, na nashukuru Dr. Hussein Mwinyi sana. Mwenyezi Mungu anacho cha kumlipa kwa imani yake, na inshallah Mwenyezi Mungu atamlipa. Sasa hivi sisi alipokuja kule Kizimbani alisema anatupa kisima kizima, hichi kitakuwa jimbo la Bububu tu. Hebu tumpige makofi. Hichi wapewe jimbo la Bububu, na sasa hivi miundombinu mingi ishaanza kuwekwa. Hicho kitakuwa jimbo la Bububu, kwa sababu hayo maji mengi yanatoka Bububu na Mfenesini. Sasa akasema lazima na hawa wenyewe wapate maji. Sasa hapo itapokuwa tayari, kwa sababu wameanza kuweka miundombinu kule juu Kizimbani na mengine wanaanza kushuka chini. Sasa watapokosa maji, sisi tu viongozi tunatakiwa tutafute ile ya kuboresha sasa ndani. Sasa itapofika rasmi, basi na sisi tutajitahidi, tutaanza kuweka miundombinu kirahisi ili mtu apate maji saa 24. Na nadhani inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutapata maji kirahisi na tutapata saa 24. Lakini jengine hata tukipata saa 24 baadaye tulipe jamani. Mmenielewa eh? Tulipe. Kama sasa hivi mimi siwezi kusema wewe mtu apate maji hawezi kulipa, lakini tutapopata maji tulipe. Kwa sababu chochote kama hukulipa, lakini kulipa yenyewe sio kama unalipa milioni 10. Tunachangia. Mimi nitasema kuchangia kwa sababu unaanza kuchangia laki elfu nne, elfu nne kwa mwezi. Sio pesa nyingi kwa mnyonge, lakini sio kubwa wakati unahitaji unapata. Mmenielewa eh? Sasa nayo yatapokuwa tayari tuchangie, kwa sababu vinaharibika vitu. Wakati mwingine unajua serikali ina majukumu mengi makubwa, kunaweza likatokea la hafla, pengine daraja limekatika, wananchi hawezi kupita pale, wanachukua jukumu, wanatengeneza haraka haraka, pengine nini hiyo hiyo pesa ilikuwa ije Bububu, sasa ina maana itafanyiwa mengine. Mmenielewa eh? Sasa mimi nipongeze kwa hilo, kwa sababu kisima kile kipo na kinafanywa kazi, na wakati wote tutapata maji safi na salama katika jimbo letu la Bububu. Sasa nadhani kakaangu pale alisema wengi washazungumza ya Sober House, sitaki kuyarejea, lakini katibu wangu keshazungumza masuala ya vikundi hivi vya Sober House na hao polisi jamii. Mimi kwanza niwapongeze polisi jamii, tena niwapongeze sana, kwa sababu sasa hivi changamoto tunazipata. Na mimi baadaye kidogo kama nitawahi nataka kuweka mkutano wa hadhara. Nimemwita nani, Mheshimiwa Masauni na baadhi ya viongozi wakuu wa jeshi la polisi ili kuja kuzungumza haya machangamoto zilizokuwepo. Changamoto iliyokuwepo, watoto wanakamatwa. Mfano watoto wa pengine hawa, pengine kamkaba mtu, kamuibia, kamnyang'anya, kamkata pengine kwa panga. Sasa sisi tunatumia ule ule wa Uzanzibari wetu wa mihali. Mimi Mheshimiwa Sheha namuonea mihali. Siendi mimi mahakamani. Kweli wewe mtoto keshachinjwa, keshaumizwa, kanyang'anywa kila kitu. Sasa kama usipokwenda kufungua jalada, ukenda mahakamani, kweli mtoto yule atachukuliwa hatua? Hawezi kuchukuliwa hatua. Lakini mimi niseme, kwa sababu tu hilo changamoto nilipata kipindi kile, mauaji mengi, nikanapigwa simu niko Dodoma, na nikamtafuta waziri, na nilikuwa nataka kuzuia siku ile bunge lisihutubie ili kwanza nisikize tatizo langu, na nilikuwa nishazungumza na Mheshimiwa Spika na akakubali. Lakini baada ya kuipata habari ile Mheshimiwa Masauni akanambia hata tuzungumze. Lakini baada ya kuuliza huku nikaambiwa sasa, Mheshimiwa mbunge usizuie chochote kwa sababu sisi huku tuna vijana watano tumewakamata. Hawa waliofanywa vitendo hakuna hata mmoja aliyokuja kutoa ushahidi. Tuwafanye nini? Na ushakuwa siku nyingi, wa vijana shaka miezi 6. Tuwafanye nini? Sitabidi tuwatoe. Kesi inaenda, hakuna mshahidi. Kesi inaendwa, hakuna yule aliyofanywa vitendo vile. Kweli jamani, tutaenda? Huu muhali wetu tupunguze kidogo, wakiwa wawili watatu. Kuna mmoja juzi nashukuru pale kijiji hivi sasa hivi kafungwa miaka 7, kidogo itakuwa nafuu, lakini bado wengine wapo, kwa sababu mtu anakuja na panga hivi hivi anamkata. Mimi mtoto wangu kawahi kukatwa hapa, yupo nadhani yule dereva aliibiwa, lakini nikawaambia huyu mngemuua basi nadhani tu hapa kijiji pasingekalika. Naliwaambia hivyo hivyo kwa sababu vijana walimuibia simu, wakamuibia kila kitu, lakini Mungu kajali simu yake wakamrejeshea, kwa sababu ajua huyu mbunge huyu hana masihara, wakamrejeshea na tukawatambua. Sasa mimi vijana wakanificha, wakasema tunakuomba mheshimiwa mbunge muachie. Nikawaambia hichi kitendo msiendelee.
Sasa mimi nikuombeni tupunguze umuhali, maana mimi vijana walinificha, na ningekuwa kama yule kijana namjua walioshiriki kumpiga panga, basi nadhani mimi ningekuwa ndo shahidi wa mwanzo, kwa sababu nataka hichi kitendo kipungue au kikome kabisa, kwa sababu hii ni hatari. Leo pengine mimi Bi Mwantakaje natoka usiku, nimeitwa pahali, mtu anakuvamia kwa nyuma, panga njua, maisha yako kisha yaondoa. Na sisi tunatoka, madaktari wanakwenda mpaka saa 6 za usiku wanarudi hao. Manesi wanarudi, usalama wako wapi? Sasa lazima tutoe ushahidi kwa sababu hakuna aliyo juu ya sheria. Kila mtu ana haki ya kujilinda na kulindwa. Sasa mimi nikuombeni, tutapopata jambo hili tutoeni ushahidi. Sasa mimi niseme kuna maswala haya kidogo leo nitazungumza swala la bandari jamani. Nani alikuwa hataki maendeleo hapo? Nani hataki uzuri? Nani hataki chakula chake kipungue bei? Hatutaki mahitaji yetu yapungue bei. Nani? Hakuna. Sasa mimi niseme hili swala la bandari la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu na sisi linatugusa. Vitu vingine vinashuka Tanzania bara vinakuja Zanzibar. Kilichofanyika watu wasipotoshe wakasema sijui mkataba miaka 100, hakuna. Serikali iko makini. Eneo nini bandari imeuzwa, si kweli. Mimi nilikuweko shahidi. Mkataba wa nchi na nchi. Kwanza hatuombe Mungu kwa utusaidia mkataba wa nchi na nchi. Nani anayekubali? Wengine hawataki. Kwani tunatafuta misaada mingapi? Mimi hapa natafuta wafadhili wa timu zangu waje waniwezeshe, sijapata. Wafadhili zile timu zangu za maana na mimi mpenzi wa mchezo sasa hivi. Basi waje wawezeshe timu hapa vijana, tupate vijana watakaoweza kucheza mechi kubwa. Sijawapata. Najua nataka. Sijawapata, nahangaika. Leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano anahangaika ili nchi zetu zipate maendeleo. Basi anaambia kauza, sijui. Lakini sisi Wazanzibari tunajua wastaarabu. Tuendelee na wao wastaarabu, sitosema na wao wastaarabu, baadhi yao, wengine sio wastaarabu. Tuendelee na ustaarabu wetu, tumuombee dua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano aendelee kufanya mazuri. Kuna mambo makubwa kule yamefanyika. Mimi hapa juzi nimeandika swali huko. Nataka baadaye ile umeme ule, kwa sababu kuna umeme mkubwa sasa hivi. Basi tuongezewe, ijengwe laini nyingine baada hii, kwa sababu sasa hivi haitoshi. Na sisi tunajenga viwanda, tunajenga majumba magorofa, tunafanya kila kazi. Sasa umekuwa umeme mdogo, utasikia umeme hey, unasizia, unakuja, kwa sababu umeme ukuwa hautoshi. Sasa mimi niseme makubaliano yaliyokuwepo ya bandari baina ya nchi na nchi, mkataba bado. Lakini sisi tunataka, au hamtaki? Hamtaki chakula kishuke bei? Kwa sababu kontena moja pale mnataka? Haya. Kontena moja, mimi nitakupeni mfano mmoja. Nilikuwa na gari yangu, niliagizishia gari ya mtoto huyo, mtoto wangu, ili na yeye apate ile ajira ya kujizungusha zungusha, maana hana ajira. Ilifika miezi 3, na ilikuwa kwa Tanzania bara. Ilifika miezi mingapi? Ilifika wapi? Kenya. Kenya ikakaa mwezi mmoja, ikashushwa, ikaletwa Tanzania bara, ikaletwa hapa nadhani miezi 3. Hapo ilikaa mwezi, mimi hata sijui, mimi nisema tena nishasamee. Ilifika mwezi, kontena zinashushwa wapi? Kenya. Kwa sababu watu wanaona ukija pengine Tanzania Zanzibar, tuseme Tanzania Zanzibar au Tanzania bara, meli inaweza ikafika siku 3. Watu wanataka sasa hivi ya biashara, wanasema watoto wa mjini ndio faster. Hapa leo kesho anashusha na kwenda kwengine, lakini nataka siku 3 anapiga hesabu, na ile kodi inalipwa na serikali, sio analipa kampuni, inalipwa na nani? Serikali hiyo tunaibebesha majukumu makubwa mengi. Hapa ikikaa hapa inalipa serikali ya Zanzibar, kule serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pengine meli imefika sasa hivi inashusha, kweli vitu vitapanda bei? Sasa mimi nikwambieni tena, tuendelee kuunga mkono bandari zetu kuboreshwa. Tunaona wakati mwingine hapa unakwenda pengine bandarini pale, unataka kufika pengine nataka kwenda zangu pengine Dar es Salaam, pengine unaambiwa kisubiri kidogo tu, huo ni adhabu. Mimi na mgonjwa hospitali wapi Muhimbili? Si umeona, unaona nini kero?
Lakini ukiwa njia zetu nzuri, bandari yetu iko vizuri, basi tutafanikisha kwa hilo. Mimi niombe tuendelee kuunga mkono serikali zetu za Chama cha Mapinduzi, nia yake nzuri kupata maendeleo, tunaweza tukafanya lolote na nchi yetu ikabaki salama, ikaendelea vizuri na tukajisikia vizuri. Sasa nikuombeni sana wananchi, maneno yoyote tuyapuuze na tuendelee kuwa wastaarabu kama tunavyoendelea. Wenye kero zao walokuwa wengine wanataka kushiba matumbo yao, ndo tunawajua wanapiga zogo, kwa sababu wanajua lile tumbo litapungua, litakuwa halipo. Lakini sisi wengine tulojua tunajua tunapata haki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyotuandikia, tutaendelea kubaki salama na tutaendelea kuunga mkono. Mimi nisitaki kusema sana, lakini nilikuwa nataka kusema swala hilo la bandari. Lakini kakaangu pale alizungumza la ruzuku, mimi mwenyewe kweli waliniomba sana nije, lakini nitazungumza na viongozi washasema watakuja ili nije nione kwanza hiyo Sober House, kwa sababu napita njia tu pale, lakini sijawahi kufika, lakini nitakuja kwa sababu nikija mwenyewe na mimi nitaona, halafu nitazidi kushawishika ili kuambia viongozi wangu twende tukaone. Sasa nashukuru, lakini hapa leo nadhani hapana vijana wa michezo, kweli. Bububu amcheze mipira? Hawachezi. Sijawaona, wako wapi? Wako wapi? Hawachezi mpira. Wakati hawachezi mpira hawachezi, maana hawakusema kitu hapa.
CCM oye! Vijana wako wapi hao vijana?
Hawapo. Sasa wakati hawapo, maana nataka wawepo niwaone, kwa sababu mimi nawaambia kwanza tusubiri. Mimi mwenyewe mdau wa mchezo na napenda mchezo, na mara hii ile ligi yetu itaanza sasa, kwa sababu mpira ni ajira, mpira ni afya. Mmenielewa eh? Tunachukua mazoezi sasa hivi kila siku tunaambiwa. Sasa wakati hawapo leo, watanitafuta kwa wakati wao ili tujue. Mmenielewa eh? Kwa sababu momote vijana wa michezo wanakuja, wanasikiliza, tunajua nini tusaidie. Lakini leo wakati hawapo Bububu, hakuna michezo. Mimi niwaombe tu waanze. Jamani, sasa hivi mpira ni ajira, watu wananyang'anyiana. Ukiwa una kipaji kizuri, basi watu unaweza ukachukuliwa na ukafanikisha na maisha yako yakenda na familia yako ikapata chochote, kwa sababu unapata wewe, lakini na familia yako inafaidika, lakini na watoto wenzio wanaweza wakaingia hamasa wakacheza mpira. Sasa wakati hawapo, mimi niseme tena, kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana kwa kunisikiliza.